Wengine wamekuwa na madhehebu mengine yamekuwa na kipindi cha mfungo, wameacha maasi, wameacha maovu. Na hii sasa ina maana walikuwa wanamtafuta Mungu kunyenyekea. Lakini sasa unakuta kama siku ya leo wengine wanasema ndio fungulia nini? Unafungulia maasi. Lakini sio kusudio la Mungu kwamba tuwe tumetubu kipindi cha mwezi mzima. Watu wamekuwa na maungamo, wengine wamekuwa na toba, lakini lengo kubwa kwamba ile toba ilete matunda, kwamba lengo la Yesu kuja duniani ni kutufanya sisi tumpende yeye, tumwishie yeye, tumtumikie. Kwa hiyo tunaposherehekea sikukuu tuone uthamani wa Yesu alichokifanya pale msalabani, kwamba haina maana mtu ametubu mwezi mzima, ameacha maasi alafu aendelee. Na kinachosababisha ni kwamba mtu ametubu, amekaa, amejitenga na uovu. Sasa ametumia nguvu zake mwenyewe bila kumkaribisha Yesu ambaye anaweza akamwezesha. Na ndio maana maandiko sehemu nyingine yanasema nayaweza mambo yote katika anitiaye nguvu. Kwa hiyo hii nawaasa au nawashauri ndugu zangu wa Tanzania kwamba ili uendeleze ile hali ya kumcha Mungu ni lazima umkaribishe mtia nguvu ya kushinda dhambi ambaye ni Yesu Kristo. Maana bila Yesu kuingia utashangaa unatenda maasi. Na sio hivyo, tutafute watumishi wa Mungu wa kweli. Kama hapa sisi Shangani hatubagui, tunapokea watu wa madhehebu mbalimbali, dini zote, tunawashauri, tunawaombea bure, na tumekuwa tukifanya huduma hii kwa miaka mingi, huduma ya maombi na maombezi. Kwa hiyo ushauri wangu pia, ninawashauri wa Tanzania, watu wa madhehebu yote, tutafute mahali ambapo panahubiriwa neno la Mungu kwa usahihi na tuombewe nguvu, maana bila nguvu za Mungu hata kama utakuwa umejitahidi kuacha, bado nguvu ya shetani ipo inafanya kazi. Sasa ili uweze kushinda ni lazima uende mahali ambapo panahubiriwa neno la Mungu kwa usahihi.